Utata wa umiliki wa ardhi umeendelea kuwa tatizo sugu katika kaunti ya Mombasa licha ya serikali kuweka mikakati na kutoa hati miliki kwa baadhi ya maskwota. Makazi yaliyoko katika kiwanja cha ekari 22 yamebomolewa huko Utange katika kaunti hiyo ya Mombasa kutokana na mzozo wa ardhi. Francis Mtalaki anaarifu.
Kipande hichi cha ekari 22.4 ndicho kinachozaniwa kati ya mwekezaji wa kampuni ya Shako Investments na wenyeji. Kulingana na stakabadhi na hati miliki, ardhi hii ilimilikiwa na zaidi ya watu 10 kabla ya utata huu kuzuka, jambo ambalo limewacha wakazi bila makao.
Mwananchi mnyonge anapodhalilishwa kama hivi, sasa hii kuna mvua inanyesha, nyumba zimevunjwa zote, tunashangaa wako wapi kuja kutetea mwananchi wa chini.
Nyumba inainuliwa, ni mwenyewe hata sijui, yani watoto wangu wakaanza kunigonga.
Serikali ya kaunti ya Mombasa inakiri kubomoa nyumba hizi ikidai kuwa ni mpya na hakuna utaratibu uliofuatwa wa ujenzi. Hata hivyo, kulingana na mshirikishi mkuu wa Pwani John Elungata, wengi wanaodai umiliki wa ardhi hii ni maskwota ambao huvamia mashamba ya watu, ila wenyeji wanadai kuwa ni ardhi ya mababu wao licha ya kuwa hawana hati miliki.
Nimeishi, nimezaliwa hapa, mi babu yangu amezaliwa hapa hapa, tumemzika hapa, watu wanakuja na usiku wanatuvunjia.
Ni wale watu ambao sio landless, si watu ambao wanataka makao, ni watu ambao wanataka ardhi wauze ili waweze kuvamia shamba lingine,
Kwa upande wake, mwekezaji na anayedai umiliki wa kiwanja hiki kupitia kampuni ya Shako Investments, ardhi hii aliinunua mwaka 2006 na alipotaka kuwekeza mapema mwaka huu utata ukazuka. Asasi za serikali zimetaka wawekezaji kufuata sheria na kuwa makini wanaponunua ardhi.
kwa sababu watu wengi wana tamaa ya kuwa na ardhi pwani, kwa hivyo wanakimbilia ardhi yoyote ambayo inaonekana, na kwa kufanya hivyo wanaangukia katika mikono ya wale watu ambao ni walaghai, ambao wanawaletea shida, na mara nyingi wanapojaribu kupata pesa zao hata wanauliwa.
Japo serikali imekuwa ikitatua suala la ardhi na kutoa hati miliki, suala la maskwota wanaodaiwa kuwa sio halali na ambao wanajihusisha na uuzaji mashamba limeonekana kuwa changamoto ya hivi punde Pwani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.